Makamu wa Rais mstaafu Dr. Gharib Bilal, Mufti wa Tanzania. Huwa sisomagi kwenye hadhara namna hii, nimesoma kibabe kwa sababu ya miaka 6 yako ya mafanikio. Hizi hadhara za kawaida huwaga na kwenda kinyonge kwa sababu naogopa nsiwatishe watoto. Kwa hiyo sasa ni tamko la makaribisho ambalo hadhara hii kwa kufana kwake mwenyekiti wa vijana taifa utawala Sheikh Muharram au Alhaj, injini ambayo wanasikia kwa mufti mambo alafu wanatekeleza, wanapata ibra, wanakwenda wanatekeleza. Ni eneo lako la makaribisho, karibu hapa nilipo, kwa sababu umevaa vizuri, umepiga suti vizuri, suti ya uchokozi rangi hii katika suti zangu mimi sina. Kwa hiyo leo umefanya kazi kubwa Pembe, karibu sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa kwa fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumtakia wingi wa rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa wote, mabibi na mabwana, kazi niliyopewa ni kuwakaribisha katika shughuli hii, katika hafla hii ya kumpongeza kiongozi wetu na shekhe wetu Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali wa Mbwana kwa kutimiza miaka 6 ya uongozi wake. Na jambo hili limeandaliwa maalum na Umoja wa Vijana chini ya usimamizi wangu pamoja na viongozi wenzangu tulioshirikiana kuandaa jambo hili kwa lengo kuu kabisa la kumpongeza shekhe wetu na kumpa nguvu kwa kazi na mambo aliyofanya ndani ya miaka 6. Na jambo hili, hii ni mara ya pili tunaifanya, lakini safari hii limekuwa kubwa na tume siku maalum kabisa, siku yake, siku ya Mufti Day, siku ambayo tarehe kama hii ya leo tarehe 10 ya mwezi wa 9 2015, Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali wa Mbwana ndio siku yake aliyoteuliwa na kuwa mufti na shekhe mkuu wa Tanzania. Kwa yale mambo ambayo aliyofanya ndani ya miaka hiyo 6, tumeona tujitoleni tuyaseme na tuyafanye yale ambayo tunayaweza ili kumpa nguvu, kumpa moyo azidi kupata nguvu kuweza kuwatumikia Waislamu Tanzania. Na jambo hili tumelifanya ndani ya wiki nzima. Tulianza siku ya Jumatatu katika kufanya usafi na tumefanya uzinduzi mkubwa kabisa, lakini hatimaye tukaenda hospitali ya Amana kupeleka vifaa kwa wagonjwa na kuwatembelea wagonjwa na kuwaombea Mungu. Tukaenda katika hospitali ya Ocean Road alikadhalika vile vile kwenda kuwatembelea wagonjwa na kuwaona na kuwapa zawadi na kuwapa vitu tofauti tofauti kwa ajili ya mahitaji yao. Yote hayo tumeyafanya kwa ajili ya kumpa nguvu na kumpa shekhe wetu na kiongozi wetu. Sababu kubwa yeye ya sisi hivyo mwenyewe anayoipenda ya kuonea huruma wagonjwa, wajane pamoja na watoto yatima. Lakini hatimaye tuliandaa mashindano ya Qur'an, mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tuliandaa na washindi wamepatikana mashindano hayo, na leo hapa leo siku ya kilele na watakabidhiwa zawadi zao. Lakini pamoja na hayo, fanya hitima ya kuwarehemu mashehe wetu na viongozi wetu waliopita na waliofariki, waliotangulia mbele ya haki, kuwaombea Mungu katika uwanja huu, katika maeneo yote hayo tumeyafanya au kumpa nguvu shekhe wetu, Shekhe Mkuu wa Tanzania. Lakini isitoshe leo ndio kilele cha jambo hili, lakini siku ya Jumapili tutakwenda gerezani kwenda kuwaona ndugu zetu waliopata shida, waliopata matatizo, pia nao kuwapelekea tulichojaliwa na kuwaombea Mungu ili wawe na subira kwa mtihani ambao uliowapata. Lakini isitoshe kuwaona vijana ambao wengi wameathirika na mambo ya madawa, au vile vile tutaenda kuwaombea Mungu na kuwapa moyo kwa ajili ya hali hiyo iliyowakuta, lakini isitoshe wasirudie tena katika mambo ambayo yaliwakuta ya kutumia madawa na kadhalika. Haya yote tunafanya kwa ajili ya kuadhimisha miaka 6 ya Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania. Lakini wito wangu kwa vijana wote nchini, tujitahidi na tujikinge na janga hili la ugonjwa wa COVID. Huu ni ugonjwa mkubwa, ni ugonjwa hatari, unaua watu na unaangamiza watu. Kwa hiyo wito wangu vijana wengi wanaingia katika mambo ya kulau, mambo na kadhalika, lakini wafuate taratibu zilizowekwa na serikali yetu kutumia wataalamu wa Wizara ya Afya ili kujikinga na kujinusuru na ugonjwa huo mkubwa. Baada ya kusema hayo sana, takieni kila heri katika hafla hii ya kumpongeza Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Makaribisho ya mwenyekiti wa vijana taifa utawala Alhaji Muharrami Pembe. Mungu atakulipa kaka yangu kwa kuwa na jitihada ya haya. Sasa wakati baada ya makaribisho hayo, vijana wa Mufti Support, tupeni kidogo kasida ili watu waendelee kutafakari makaribisho hayo, na hatimaye jumuiya ya vijana wajitayarishe kwa salamu na risala. Karibuni vijana wa Mufti Support.